Yule kuku nilikuwa naona katakata nyumbani kwangu, na nishamaliza sotojo na kula supu langu hapa. Sina shida na mtu, maisha yangu ya hali ya kawaida ya uhalisia. Sawa. Sijisifii sijui nina nini wala nini, mimi naogopa mambo ya upinde miruzi. Maisha yangu mimi ungaunga mwana, asubuhi tarehe 1, jioni mwisho wa mwezi. Nikikosa matangazo niko kwenye dili zangu zile za kupiga debe, maisha ya zamani. Lete dada. Nikikosa dili langu la kupiga debe, simu zote zinaita hizi, unaona? Na sijui kusoma wala kuandika. Simu zote zinaita. Nikikosa kupiga debe narudi kwenye dili langu la mtaani. Afe kipa afe beki. Nikiona nimeshindwa naingia zangu Bagamoyo. Naenda zangu Kidoni, naenda kuangua madafu, maisha yanaendelea, mzalamu halisi. Narudi kwangu Mzenga. Nikiona Bagamoyo madafu ya uziki, narudi zangu baharini kwenye nyavu. Napaa samaki kolekole, kamba dagaa kamba, ngadu naeka hapo. Na simu zinaendelea kuita, sijui kusoma wala kuandika. Huyu mtu wa benki wananisumbua. Sijui wananihitaji mimi waone hata sura yangu waweke kwenye ofisi zao.
Asubuhi tarehe 1.
Jioni mwisho wa mwezi. Nikiona maisha kabisa magumu narudi kazi yangu ya zamani. Hey. Chako changu changu chako, maisha yanaendelea. Kila mtu atakwenda huko tusipokujua. Sawa, kwenda. Una lolote, una future yote ya maisha kunieleza mimi nikuangalie. Umesoma lakini nimekupiga teki kimaisha. Sasa utaniambia nini na future yako ulienda kusoma Mzumbe, sio umekaa Uganda, sio wapi huko chuo, sio utaniambia nini? Nimekukuta kwenye elimu, nimekukuta kwenye maisha mazuri, nimekukuta unaweza kupanda ndege, lakini nimekupiga teki. Sasa wewe una akili na elimu yako. Elimu yako ya kuuzia madafu feli hiyo. Kawakamatia wazungu. Unani kaniweka kwenye group kanaunganisha kama watu wanne huko.
Chali.
Umeona group sio nani? Umeona huko?
Anakuja. Grupu la nini? Alafu anakupigia Anakupigia kakuunganisha.
Ngoja nianze na mshika hii ng'ombe. Huyu nani? Yeye mtu ni sawa. Halo. Halo. Karibu. Hebu ngoja kidogo nimeletewa makadi. Hebu ngoja. Halo, nakusikiliza. Wewe umeniletea nini? Kadi za nini? Wewe umechanganyikiwa nini? Sasa hivi harusi yote inaenda kimpangilio, mambo kidigitali, mambo wewe mkadi. Mwarabu vipi wewe? Mwarabu mzima unaoa unatembea na makaratasi. Hebu okota, lete. Lete okota makadi yako. Bro, unasemaje? Nakusikia kiongozi. Nakusikia simu yako ya mkopo ni. Alafu umeniunganisha kwenye magrupu, unaona kama Telegram mambo yenu. Wewe umerogwa eh. Wewe unasemaje naye? Sasa hivi mambo kuoa kwa M-kadi. Hizi unachana. Mwarabu unazurura shati mpaka kifungo ufungi. Hii unachana. M-kadi nitakupa namba zao mimi sawa? Utashughulika nao, ngoja nikuonyeshe ipo hapa. Biashara zipo, hela zenu tu. Biashara ziko za aina nyingi. Za kwenda kulima zipo, za kwenda Zanzibar kulima karafuu ipo. Mnataka biashara gani? Tulia we mtu wa M-kadi nikuonyeshe. Bana kuonea huruma sana. Wewe unaoa afu unachanganyikiwa. Unaona vitu hivi? Angalia hii M-kadi, unaona hii? Nini M-kadi unaona? Mwenzio juzi alikuwa anaoa fundi makochi, unaona hii? Hii hapa. Hebu onyeshe kwanza waone, unaona? M-kadi, unaona? Fundi makochi alikuwa anaoa juzi. Sawa? Alikuwa anaoa wapi? Keko. Ndio nikamuelekeza mimi akaoa kutupitia M-kadi. Alikuwa anataka kuhangaika na masofa yake, unaona? M-kadi, kampuni yetu kubwa hii hapa M-kadi. Kwa hiyo sasa wewe nikubadilishe, sawa? Hizi choma moto kabisa na nilizochana ziache hapo chini, nakupa namba ya kampuni M-kadi, sawa? Wapigie, waambie nina sherehe, nina send off, watakupa maelekezo ndani ya dakika 3 tu, sawa? Huduma yako itakuendea pale, watu wako wote watapata mwaliko na kila kitu. Unaona mambo kidigitali, mambo ya simu, unaona? Nilialikwa mimi Dotto Magari, Mr Mr Mrs, unaona? Mr Mr Doto Keto Magari, unaona? Hii hapa M-kadi. Nilialikwa mimi nikiwa kama balozi. Maana sio unatangaza M-kadi wewe mwenyewe hujawahi kualikwa na M-kadi. Unaona? Jina langu ni Dotto Magari Forest.
Mimi kuanzia leo hizi mimi situmii.
Tupa kabisa.
Kuanzia leo mimi natumia mkadi.
Chania huko, usitani mbele za watu, umekuja nazo mwenyewe, ondoka nazo. Usichanie hapo, ondoka nazo. Haya, na nyinyi mnasemaje nyinyi mnaunganisha? Ongeni. Nyinyi wa Kenya. Kesho kutwa WI inaondoka na ya Tanzania. Bane, aliuzwi ili nimemkopesha Isa. Sawa ndugu zangu. Nimemkopesha Isa Tambu, influencer. Nimeamua nimheshimishe Mnyamwezi. Maana naona ananichosha, jina kubwa anaendesha vibunju. Nimempa nyumba hii.
Hii gari ina milio 8, na milio ya Ikulu, na milio ya geti jeusi, na milio ya bungeni, na hapa ipo. Isa, nishukuru sana kukupa hili gari. Tegeta nzima sasa hivi wanakuogopa. Ulikuwa unapiga kelele tu hello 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 hello. Unaendesha magari ya delivery. Hii ndio gari. Sasa nimetoa brand yangu Influencer, mtoto wa mama Kizimkazi. Nitamuona anauza fulana hii kinyume cha sheria, jela miaka 50 na faini milioni 30. Hii hapa Influencer, mtoto wa mama Kizimkazi. Nione mimi fulana naziuza mwenyewe Dotto Magari. Sawa, hii hapa brand yangu. Ukigugo tu, Google yote Dotto Magari inatokezea Influencer, mtoto wa mama Kizimkazi. Ukihitajika utaitwa. Mtu siye nyau maisha ana mwenyewe. Sawa? Mtu siye nyau maisha ana mwenyewe, asofaa kafaa wema akiba. Asubuhi tarehe 1, jioni mwisho wa mwezi. Alizi ya mbambadu hii. Ukipanda akioti. Wote tunasubiri watu soko, hatuna hadi nao sasa hivi watu wetu tuna hadi nao. Maisha ndo haya. Wewe kaa na kichogo chako, comment, sema unanijua. Wewe kila mtu unamjua. Kwani unaanza kunijua mimi leo? Wewe si kila mtu unamjua. Toko kunijua mimi watu wakushangae. Wewe wengi unawajua, si mimi. Wengi unawajua mbali ya mimi Dotto Magari Influencer. Si tu kusema unamjua yule, wengi unawajua mbali ya mimi. Sawa? Na kuwajua kwako watu wote duniani uko hapo hapo. Lakini mimi nishakupiga teki. Alafu maisha hana mwenyewe. Usikalili maisha. No father no hand. Here are you some people day. Kwenda una akili, sulilia mwenye kusoma. Nenda shule asubuhi saa 12.